Swali langu linauliza namna hii, itifaki meza imezingatiwa. Nauliza hivi, umetaja kada za chama zote, tumekusikia na ndomo zetu, umetutumikia. Je, badala ya kuondoka hapa katika kugombea, ulibebwa bebwaje serikalini kwamba sijui wewe uwe mkurugenzi sasa, tunasubiri hili, uwe nani, uwe alikupokea na sijui rais, mjumbe nani kuhusu kukubeba?
CCM oye! Mwacheni mzee wangu, mimi nimemwelewa. Kila mmoja ana nafasi, uwezo wake wa kusema. Anasema wewe umetaja maneno mengi sana hapa, baada ya kuwa hayo yote yamekwisha, ulipokelewa kwenye nafasi gani nyingine? Labda alikuwa anamaanisha hivyo. Yani nini wasifu wangu baada ya hayo? Ndio nimesema yote. Labda niseme tu. Haya. Nimesema nimeshakuwa diwani miaka 5. Lakini udiwani wenyewe sio diwani wa Singida au Katavi, udiwani wa Dar es Salaam. Tena katika halmashauri kubwa ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Ndugu zenu wana CCM wenzenu waliniamini kuwa diwani kwa miaka 5. Lakini pia nikapewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya afya, elimu na huduma za jamii ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Maana yake kweli ukiweza kuwa diwani Dar es Salaam, tena Kinondoni, tena katika kata ya mjini, kwenye halmashauri kubwa kuliko halmashauri zote Tanzania, maana wekelee hodari. Yaani sawa sawa mie kugombea Mafia kutokana na wingi wa watu 112,620 wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, maana yake Mafia kuna watu chini ya 100,000. Kwa hiyo uwezo wangu katika hili kwa maana ya uzoefu si tatizo, sawa sawa na mfungwa kumtoa Ukonga kumpeleka Kiwawe, au mtoe Maweni Tanga umpeleke Kiwawe. Na Kiwawe kulima nani, kulima viazi ndio kazi za mfungwa. Tanga pale unavunja mawe ndio kazi za mfungwa. Kwa mimi hapa kwenye jambo hili naona mnanichelewesha. Mnanichelewesha tu. Nipeni mitano hii ndio zamu yangu, niweze kutengeneza, niweze kujenga, niweze kurudisha heshima ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, leo tumeambiwa hapa tuna ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Hebu mtazamieni nyie. Lakini Mafia nzima hakuna eneo hata moja katika matawi 44 na kata 8, hata eneo moja kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Leo kwenye pita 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 yangu, rafiki yangu mzee Mwakawago ambaye ndio mwenyeji wa eneo hili anadai shilingi 200,000, hajalipwa hela yake ya kiwanja. CCM oye! Rafiki yangu yuko pale Mwakawago, hajalipwa hela yake ya kiwanja hiki. Tunachoambiwa ndio kiwanja cha kujenga ofisi ya CCM. Mwenyezi Mungu tustiri. Lakini maurongo mengine ya mchana haipendezi. Watu wametoa nguvu zao kupiga matofali hapa, wengine mpaka leo hawajalipwa. Ndugu zangu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ngoma hii ya jembe miaka 5 hii nipeni. Si wote mshawaona. Kuna tabu gani kwa jembe? Mama zangu, hebu niambieni shoga zangu, kuna tabu gani kwa jembe?
Ndugu mgombea Ahmad Roba, ndugu mgombea, na swali langu moja. Mnapokuwa mnataka kula mnakuja kwenye mwembe huu na kuminadi vizuri, na tunawaelewa na tunatoa ridhaa zenu kukupeni nyinyi.
Wewe kabla ndugu mgombea hatujakupa ridhaa zetu, swali langu, utafanya nini kwa umoja wa vijana ambao kwenye mikopo ya serikali inakuwa ni shida kuipata pamoja na chama? Umoja wa vijana wanapata shida sana kwenye kupata mikopo, na kisha kupewa ile miradi inapokuwa haiendi vizuri. Najua kwenye CCM kuna walezi, kuna watoa nasikia, lakini wale walezi wanaishia kule, wale wenye chama walioambia kopeni wapo kule, na inaishia ile miradi kunyang'anywa endapo haiendi vizuri. Iko sisi kimetusumbua. Unatoa neno gani kuhusu umoja wa vijana pamoja na chama?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana muuliza swali. Swali zuri lenye mashiko, na kurudia kuliweka vizuri ili tuelewe alichokisema. Anasema hivi: Mheshimiwa mgombea, yeye mnayo tabia, mnapokuja kutuomba kura mnajinasibu sana na ahadi, baadaye mnatuacha njia panda. Sisi umoja wa vijana tuna changamoto zetu, haya na chama kina changamoto zake. Ukipata nafasi ya kuwa mbunge utafanyaje fanyaje? Ndio msingi wa swali. Kwanza niseme ndani ya miezi 24 mwenye peni na karatasi achukue aandike. Ndani ya miezi 24 Mafia nzima tutakuwa na matawi ya Chama cha Mapinduzi yakiwemo matawi 5 ya kata ya Ndagoni, kutokana na kazi itakayofanywa na mbunge binafsi. Shikeni hapo, binafsi, sio mfuko wa jimbo wala si mfuko wa serikali, mfuko binafsi. Nitaulizwa chanzo, utatoa wapi jembe? Nazi za Simba pale Ndagoni zitatosha? Kweli tunajua mna shamba la minazi Simba pale heka 54 zitatosha jambo hili? Ake watu wanaangusha mchana, mchana wanaangusha, lakini bado zinabaki baki, zitatosha? Mheshimiwa mbunge analipwa milioni 12,500,000 kwa mwezi. Mjue. Na ndio maana tunataka kutoana roho. Hata ulaji upo kidogo. Ulaji upo, upo. Ndio. Nyinyi muone watu walivyoburukwa. Mnaona hamuoni? Ilikuwa 12,500,000. Na hiyo bado vikao. Mimi nasema kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026 milioni 3 ya mshahara wa mbunge iende kwenye akaunti ya Chama cha Mapinduzi wilaya kuchangia mfuko wa ujenzi wa ofisi za chama Mafia nzima matawi 41. Mshahara wangu kwa miaka miwili, maana yake milioni 3 mara 12 ni milioni 36. Miaka miwili ni milioni 72. Haitoshi, hatujajenga. Leo kila upande cha ofisi za chama ndio namna hii inauliza niwe sasa hivi au niwe baadaye? Kwa niwe sasa hivi au niwe baadaye? CCM oye! Lakini nyinyi watu wa Ndagoni, shida yenu moja tu, mmesahau maneno ya Mwalimu Nyerere yale aliyosema manne yale. Ili tuendelee tunahitaji mambo manne: watu ndio nyie, ardhi ndio hii, siasa safi ndio hii ya CCM. Mmekosa wapi sasa? Anayejipiga mwenyewe hali. Nipeni miaka 5 hii. Mdogo wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kina mama, nataka tuseme hapa na tukubaliane, Lazima kina mama wawe na uwezo wa kiuchumi. Leo kuna tabu gani mheshimiwa mbunge kuamua tu kila kata angalau iwe na mradi wa kina mama wafuge kuku wa kienyeji tu? Siku hizi kuku wa kienyeji mali milioni mbili mbili tu kila kata, kata zenyewe nane. Kuna majimbo huko na kata 40, kata 30, kata 8 zinakotoa mafua, kata 8 zikutoa makamasi. Mnahitaji kiongozi mpole, kiongozi mwenye huruma, kiongozi mfariji, kiongozi mwenye mahaba, kiongozi mwenye kimbilio la watu ambaye unaweza kumuona moja kwa moja, humuhitaji jongo kumuona kipanga. Sitaki chawa mimi. Na niwaambie, sitaki chawa. Ukianza kuwa na chawa wakati wa uchaguzi, maana yake ukiwa mbunge utakuwa na kupe. Twendeni tukamchague Kibao akafanye mambo miaka 5 hii tuone. Na niwahakikishie vijana, bahati nzuri mimi nishakuwa kamanda wa vijana wa wilaya hii. Kumradhi mzee wangu, nitakutolea mfano, samahani wewe rafiki yangu. Mzee huyu, hili koti alilovaa hili, simama ukitaka, lakini kaa unakujua. Mzee huyu nimemuona hapa, simama rafiki yangu. Huyu mzee ukimuuliza hili koti umelitoa wapi, atakwambia analo miaka 15 iliyopita. Ndio kweli si kweli? Alipata mimi nikiwa kamanda wa vijana wa wilaya ya Mafia. Huyu mzee mtu mzima yuko hapa, kama mzee wangu. Ukiwa kiongozi lazima uache alama, sio matusi tu na porojo. Hapa sio mipasho, hapa ni maisha ya watu, hapa ni mustakabali wa maendeleo ya watu kwa miaka 5 ijayo, sio porojo. Hatuwezi kuiendesha Mafia kwa porojo. Wakati wana CCM kutumika kama kopo la chooni, sasa basi. Kopo la chooni halina thamani mpaka wakati wa haja. Hapana. Wakati ukifika tuweke mpunga, tuchinje ng'ombe. Nani mwenye shida ya ubwabwa? Tuna madawa kila mahala. Nani ana shida ya ubwabwa? Nani? Naomba swali la tatu. Tumalize yote hapa. Matatu.
Mheshimiwa mgombea, kwanza nikushukuru, umenipa elimu kubwa leo kwamba shule hizi ni mradi wa COVID na zimejengwa na rais kutokana na Tanzania mzima. Nakushukuru kwa hilo. Lakini Mama Samia, swali langu linakuja. Mama Samia ametujengea shule nyingi na zikiwepo Mafia zipo. Lakini tuna tatizo la uhaba wa walimu. Hii leo wazazi sisi tunachangishana kuwalipa walimu ambao wa kujitolea. Kwa hiyo pindi ambapo utapokuwa mbunge utatusaidia nini kuhusiana na swala zima la walimu? Maanake kuna manaibu waziri walipita hapa lakini walimu mashuleni hakuna. Asante sana.
Hali. Maneno haya sikusema mie. Akisija nikaambiwa Kibao kaanza kumsema mwenzake. Hapana, kasema mpiga kura. Mimi narudia tu, kasema hivi: Mheshimiwa mbunge mtarajiwa, hapa tulikuwa na naibu waziri. Maneno ya muuliza swali, msimkanichomekea nimesema mimi. Si tumeelewana? Jamani, shoga zangu mmenielewa? Maneno ya bwana nani? Bwana Omari Hussein. Tulikuwa na naibu waziri kwa miaka 5. Mama Samia akajenga shule. Tuna uhaba wa walimu. Na mie nakiri kweli, kwa sababu nilikuwa Marimbani, shule ya msingi ya Marimbani. Nikauliza, hapa kuna walimu wangapi na kuna madarasa mangapi? Nikaambiwa kuna madarasa 7, darasa la kwanza mpaka darasa la 7, lakini kuna walimu watatu. Haya ni maneno yangu na yanarekodiwa, na ni rekodi vizuri. Nendeni mkafanye utafiti, mlete majibu. Katika walimu watatu hao, mmoja ni mwalimu mkuu. Maana yake akiwa mwalimu mkuu ana majukumu mengi zaidi. Sasa unajiuliza, Hiyo ndo Marimbani, angalau mjini mjini. Haya, na mwenzangu wa Kichumi na mwenzangu wa Ngokwe na jamaa zangu wa Banja Jimbo na Jojo. Manake akianguka kungwi mwali hayupo. Kwezi kwa ndugu zangu, yani kungu kambeba mwali, ili kungu akaanguka kuna mwali. Marimbani tia maji, tia maji. Haya, Kifinge. Lakini hii majibu mnayo. Aliyepewa jukumu limemzidi kimo. Cha kufanya chukua mbadala tu. Wewe una simu tatu. Una Tigo, una Airtel, una Vodacom. Mtandao wa Tigo unasumbua. Mtandao wa Voda unasumbua. Halo, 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 sikusikii, sikusikii. Halo, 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 sikusikii, sikusikii. Unayo Airtel. Unayo Airtel. Airtel hii hapa. Chuma hiki hapa. Hata ukiwa wapi songo songo inashika. Sasa mnahangaika na nini ndugu zangu? Lanju. Mnahangaika na nini Sheikh? Kwamba chuma hiki na hii ngome safari ya home hii. Ya home hii. Ndugu zangu, naomba nihitimishe nisiwaudhi wakubwa kwa maneno yafuatayo. Mimi natamani sana Mwenyezi Mungu angeweza kuzifungua nyoyo na mioyo ya wapiga kura, alafu wakaona yale yaliyo ndani ya moyo wangu. Wallahi nataka niwaambie, hakuna mtu ambaye angeweza kuninyima kura. Tamaa, ari, sababu, uwezo, utayari na kutukutika ndani ya moyo wangu juu ya maendeleo ya watu wa Mafia. Natamani tarehe 3 kila mmoja wenu akiamka, tarehe 4 akiamka aseme sasa majangusho basi, sasa majangusho basi, twende tukatofautishe kati ya kula na kura. Kuna neno kula na neno kura. Tarehe 4 twende tukapige kura, na ili upige kura yako itengeneze mashiko na ilete mabadiliko, unamhitaji Omari Ayubu Shomari Mohamed Kibao, hasa kwa kipindi hiki, hasa kwa kipindi hiki ambapo unamhitaji mbunge mwenye uwezo wa kusema hili ndilo, hili silo. Waliokuwa wakihangaika kulikata jina langu wameshindwa,
Walijua mambo yao
yataharibika. Mwamba
huyu akiingia huyu tutaharibikiwa, kwa sababu wanajua uwezo nilio nao, sauti nayo. Ndugu zangu, naomba kuhitimisha kwa kuwashukuruni tena sana. Nipeni nafasi niliyoiomba kwa vipindi vinne, safari hii twende tukafanye kazi pamoja. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kubwa kuwaomba kura zenu zote kwa Omari Ayubu Shomari Kimbau. Kidumu Chama cha Mapinduzi!